Iwe ni suruali pana, tena iwe nzito ambayo haionyeshi, na upana ambayo haimbani na kukashifu zile sehemu zake za siri. Huyu ndo amesitiri. Ama yule alovaa kisuruali kilichombana, wakati mwingine misikitini unaiona huyu mtu anaswali ya ilahi au anafanyaje? Anaijua huyu sharti ya sala ya kwamba satru la aura, kisuruali kimembana, kishati kimembana. Hicho kishati wakati mwingine afadhali kidogo kwa sababu ni sehemu ya juu, lakini kisuruali kinamkashifu. Kavaa kimodo na kifulana chake kakichomekea, au kishati chake kakichomekea, akirukuu mgongo uko wazi, akisujudu ndo usiseme mpaka njia ya makalio yake yaonekana pia. Unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu wako baidi jiddan, wanachoangalia ni kutekeleza tu lile jambo, hawaliangalii katika usahihi wake. Je, ndivyo hivi ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ndivyo alivyofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, hili ndilo lile nililoambiwa na Mola wangu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin? Niko katika ile zina ambayo Mola wangu anairidhia? Au alimuradi yeye ndo anaona nishafunika magoti, nishafunika kitovu basi, hali ya kuwa kafunika lakini kakashifu. Watu wanatakikana wawe makini zaidi na kujali ibada zao, wasiangalie mitindo tu ya kimagharibi inayoingia, kwamba sasa watu wanavaa kinabul na yeye akavaa kinabul, watu sasa wana model fulani na yeye akavaa model fulani, hata kama itakuwa amekashifika. Na wawe makini sana wenye kusali. Hali hizo hazitakikani tu katika sala, hata nje ya sala ametakikana mtu kusitiri aibu zake, utupu wake mwanamume. Mwanamume ni baina ya magoti na kitovu, sehemu hizo lazima ziwe zimesitiriwa. Haya, kwa sasa hivi unaona ajabu, hasa katika hii miji yetu ambayo subhanallah, aghlabu ilikuwa si sana kuona wanaume wanatembea na pensi mitaani, visuruali vipande ambavyo havikufunika kwenye magoti yao. Haya hayakuwa aghlabu katika visiwa vyetu, lakini hivi sasa umekuwa sijui ni mtindo au tuseme sijui ni fashion ishaingia. Hutoki sasa hivi utakutana na jana dume limevaa pensi mitaani, yuko uchi. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, utupu wake mwanamume ni kufunika magoti yake na kitovu chake, tena nguo isiwe imemkashifu. Kwa hiyo kama watu wanaona hiyo ndio mitindo, ndio model, ndio fashion, basi na wafanye hivyo, lakini watayarishe na jawabu la kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ametakiwa mwanamke asitiri aibu zake mwili wake mzima, tena kwa nguo iliyokuwa haimkashifu, tofauti na maajabu tunayoyaona mitaani hivi sasa. Anachoona mwanamke si baibui nshavaa, kibaibui chenyewe kimembana, kimemtight, anapita njiani akifanya fitna kubwa, maumbile yake yalivyo na kibaibui kilichombana kinamkashifu mikatiko ya mwili wake yote ilivyo, na wakati mwingine mpaka mikatiko ya nguo yake ya ndani aliyoivaa, na wakati mwingine mwili wake unavyocheza cheza na nguo ilivyombana. Fitna tupu na mtihani na aibu, fedheha kwa Waislamu. Anachoona yeye si nshavaa baibui, haangalii shuruti zake zilivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, sinfani min ahli nari, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni. Lam arahuma ba'd, mimi sijawaona bado katika zama zangu. Kana kwamba bishara Mtume anatoa watakuja kuwepo hawa. Kundi la mwanzo, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabi baqari, kundi la watu mtakuja liona mbele huko. Watu hao ma'ahum siyatun, wana bakora, ka'adhnabi baqari, kama mikia ya ng'ombe, wana mapira marungu, ka'adhnabi baqari, kama mikia ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, watakuwa wakiwapiga watu tu ovyo. Mkiwaona hao Mtume anasema ni katika watu wa motoni hao. Kundi moja ni hilo. La pili, Mtume akasema wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake kasiyatun, wenye kuvaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, wamevaa na mwenyewe anajihesabu kavaa baibui lake mwenyewe, kishungi chake kakivaa, alimuradi si kichwa, kifua chote kiko wazi, kavaa nguo huyu, lakini aria, yuko uchi. Mtume anasema hawa ni katika watu wa motoni hawa. Au katika hadithi nyingine, katika riwaya nyingine, Mtume anasema sayakunu fi akhiri zaman, itakuja kuwa katika zama za mwisho, itakuja kutokezea katika zama za mwisho rijalun, wanaume, yarkabuna ala suruj, watapanda juu ya suruj. Asuruj mfano wake katika lugha ya Kiarabu inafasiriwa ni kama chumba ambacho kimetandikwa ndani yake makalio mazuri. Yani ilikuwa ngumu wakati huo Mtume kusema gari, wasingefahamu wale. Kwa hiyo akasema yarkabuna ala suruj, watapanda juu ya vipando suruj. Akasema wayanziluna ala abwabi masajid, wanaume hawa kwa vipando vyao hivyo watashuka kwenye milango ya misikiti. Wanisauhum kasiyatun ariyatun, na wake zao wamevaa nguo hali ya kuwa wako uchi. Wao wanaingia misikitini na vipando vyao, wanapaki katika parking za misikiti, milango ya misikiti, wanashuka kwenye suruji zao, lakini wake zao kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini ni wenye kuwa uchi kana kwamba hawajavaa kitu. Anatembea mwanamke wa Kiislamu kavaa nguo, lakini mikatiko ya makalio yake, namna ya kifua chake kilivyo, tumbo lake lilivyo, yote haya yako wazi wazi. Mtume akasema katika riwaya iliyosoma mwanzo, la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi hawa, hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata hata harufu ya pepo. Wa inna masiraha la yujadu min wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Tumekasema na harufu yake pepo yapatikana katika mwendo wa masafa kadha wa kadha, lakini hawa hawatoipata, wenye kupiga watu ovyo na hawa wanawake wenye kwenda uchi hali ya kuwa wamevaa nguo. Kwa hiyo tunashuhudia hivi sasa katika jamii zetu haya, wanaume vipensi ndio fashion, wanaume kuvaa vidani ndio fashion, wanaume kutoka masikio wakavaa vipuri ndio fashion. Haya yote yamekatazwa na Uislamu. Na zaidi tunakozungumzia leo kuna kuendana na maudhui yetu ni kuvaa uchi, wanaume kuvaa visuruali vipande ambavyo havikufunika magoti yao wala havijafunika vitovu vyao. Hata kama zimefunika basi pia hazitakikani kuwa ziko tight, zikawa zinaonesha aibu zao, nyuchi zao namna zilivyo, bado anahesabika hajavaa kitu, yuko uchi. Haya mambo si katika swala tu peke yake, hata wanapokuwa wako nje ya swala, yatakikana wanawake wasitiri aibu zao na wanaume wasitiri aibu zao, kwa sababu wanawake ni fitna kwa wanaume, kadhalika wanaume pia ni fitna kwa wanawake. Kwa hiyo kila mmoja aheshimu namna ambavyo Allah ametaka ajiheshimu. Tayeb.